Jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amewataka wadau wa masuala ya usalama barabarani kutoa mapendekezo yatakayotoa suluhisho la namna ya kukabiliana na matukio ya ajali za barabarani kote nchini.
Akizungumza na wadau wa usalama barabarani wanaohudhuria mkutano wa kanda ya Afrika wa usalama barabarani unaofanyika kwa siku mbili jijini Dar es Salaam, Profesa Mbarawa amesema kwa sasa ajali za barabarani zimekuwa zikiathiri kundi kubwa la vijana, hususani wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 29 ambao ndio nguvu kazi, na kupendekeza wadau hao kutoa suluhisho linalotekelezeka ili kuokoa nguvu kazi na rasilimali inayoharibika kutokana na ajali za barabarani.
Kuisikia hii semina, kupata elimu hii, naomba tuitumie fursa hii vizuri sana. Kama tutajifunza vizuri na tutaweza kuyachukua haya mafundisho mazuri tuliyopata hapa, tukaanza kuyaimplement au tukaanza kuyafanyia kazi, tunaweza ku make a big difference. Tunaweza kubadilisha. Ni jambo linauma kuona leo asubuhi umeamka unasoma kwenye gazeti ama unaangalia kwenye TV, basi zima watu wamekwenda. Ni kitu kinauma.
Nalo shirika la kimataifa la barabarani limezitaka nchi za Kiafrika kutekeleza kwa vitendo mapendekezo yanayotolewa na wataalamu ambayo yanalenga kupunguza matukio ya ajali za barabarani ambayo imezielezea kuwa imekuwa ikisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 1.2 kila mwaka duniani, huku watu milioni 30 wakijeruhiwa.
We are all familiar that we lose 1.25 million people who die every year on road accidents. There are another 30 to 50 million people who get injured every year. Many of them live their lives with permanent disabilities. The economic loss of all this is $1.8 trillion US dollars, which is more than
And we feel in Namibia that Namibia cannot not battle on its own when we have experienced brothers and sisters all over Africa and the world. Therefore, allow us to lean on your shoulders and don't feel heavy, but I plead carry us along because we are learning.
Matukio ya ajali za barabarani yanakadiriwa kupoteza maisha ya Waafrika kati ya 300,000 kila mwaka. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.